TV. Naitwa Isaac, nashukuru siku nyingine tena. Kwanza sasa hivi ni saa 10 na dakika 40 huku nilipo, ni usiku, nimekesha, nilikuwa najaribu kutengeneza logo fulani hivi kupitia Adobe Premiere Pro inaitwa I am Star Channel. Hii ni logo ambayo mtaiona huko, mtaiona ya kuna YouTube channel fulani hivi inahusiana na mambo ya umbea umbea, yani like stories of stars and so on. Hii ndio mahali pake, lakini nikasema siwezi kulala mpaka nihakikishe nimeweka kitu kwenye channel yangu ili ku keep promise kwamba walau kila siku nitakuwa naachia video moja ya kujifunza kitu. Okay, nimechoka kiasi lakini sichoki nikiwa nafundisha, sichoki, sichoki, that's my thing. Leo tutaangalia namna, siku hiyo tuliangalia jinsi ambavyo tunapata titles au text, lakini leo tutaangalia namna ya kuyatembeza yale maandishi like kuscroll na kucrawl, vitu hivyo viwili tu, alafu baada hapo mimi nitakuwa nimemaliza, itabidi niende nikalale sasa. Sasa hivi hapa kuamka hapa sio chini ya saa 5 hivi, sababu na mimi nitaenda kulala saa 11. Nitoka mpaka nyumbani ni kama kilomita 1.5 hivi, siko mbali sana nyumbani. Okay, sasa ngoja tu check titles. Title unakuja hapa, nilitoa namna mbili, unaweza ukaipata hapa au ukaipata huku hapa, like new unapata title, lakini nyingine unaweza ukaipata hapa, the same kote kote tu, mimi naona vyote viko sawa. And CC 2018 ipo hapa wakati kako hapa, so kokote kule mimi nikienda enda huko nikienda kule yote sawa. Hii tuite kuscroll, kucrawl ndo kutambaa. Haya, kutambaa, kutambaa, kutambaa ya tuite kutambaa. So unakuta wakati mwingine kama ni habari kwenye news, unakuta maneno fulani yanapita pale chini, yanapita chini hapa, yanatoa alert fulani hivi, au ni muhtasari wa habari ni nini ni nini ni nini. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nataka tukiangalia. So ikutengeneza hiyo bar ambayo ya kupitisha maandishi chini. Cha kwanza lazima uandike kitu. Let's say hotline iwe namba zangu labda 0652413229 iwe namba zangu, sawa. Hizi namba zinakuja zinakaa maybe hapa, zinakaa, lakini nataka zitembee kutoka huko kwenda huko, so tufanye basi, ngoja niweke tu hivi kawaida katikati. Okay, hizo ni namba zangu za simu. Wakati tunafanya editing ni vizuri kutengeneza kitu kinaitwa kama layers, yani tracks tofauti tofauti. Natengeneza koyo track nyingine, nakuja tena hapa titles, hapo niite tu like bar. Bar ni hiki kinachofuata. Triangle, mstatili, nachora kuanzia hapa mpaka huko, yetu hapa fulani hivi. About colors napenda tuseme okay, ngoja tufanye tu blue, rangi yote ambayo itaonekana, yote tu ambayo itaonekana, kwa sababu nataka niweke maandishi meupe, so ngoja nitumie yellow. Code ya yellow ni E27000. Hiyo ni yellow hiyo. Yaani mimi sijui rangi, lakini hii ni yellow. Atakayenibishia nyoshe kidole juu huko huko aliko, aone nitakachokifanya. Okay, so nachukua hii hapa. Kumbuka kanuni ya video nilisema video iliyoko juu inakuwa na mamlaka kuonekana zaidi kuliko chini. Kwa nikisema niweke bar juu ya hii, maandishi yangu yamepotea, lakini nikisema niweke kwa chini, haya hapa. Kwa narudi tena kwenye maandishi haya ambayo niliita mikutambaa, ni regulate vizuri, niweke font nzuri like hivyo. Okay, ngoja niongeze na kineno hapa basi. Ngoja niongeze na kineno. Wazungu wanasemaga hotline.
Hot, bwana kitu herufi kubwa zote, afu lakini kutapacha hapa kidogo. Hotlines, hotline. Okay, hiyo hapo. Sasa hapa nimekamilisha kuandika like everything, nimeweka maandishi makubwa kidogo, unaweza ka resize kwa wewe unavyotaka. Hapa ni darasani, hapa tufanye vitu perfect, tunaonyesha namna inavyofanyika. So nataka nijaribu kuyatembeza sasa kutoka kushoto yaende kulia. So nitakuja hapa kwenye kutambaa, yani kwenye maandishi, njoo mpaka hapa kumeandikwa roll scroll option. Umeona kidude hiki kina alama ya mshale upande wa kushuka, click hapo. Hii ilikuwa kwenye image mara kwanza, default image. Kwa hiyo hakikisha imeandikwa crop. Hapa kuna crop left, crop right, na kwenye crop hapa sema start off screen, yani ianze nje ya screen yangu, alafu tuone, sema okay. Funga hapa. Haya, twende kazi. Ta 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 ta. Ha, sasa hii imeishia njiani. What does it mean? Natakiwa niongeze urefu wa hii, niongeze urefu wa hii. Hebu tuone nini kitatokea. Inaishia pale pale kwa sababu ndipo ilipokuwa imeanzia. So ngoja nipate wazo. Kwa nini hii nisiweke like hivi hivi? Nini kitatokea? Nikiweka hapa nini kitatokea? I'm just questioning myself. Nini kitatokea? Nahisi kama kitu kinatembea hapa. Yeah, I think kitu kinatembea. Yeah. Okay. Yani ili somo yake usije kafanya hivyo. Sawa, twende basi. Na maandishi baina yake katikati kabisa, alafu twende tena kazi. Yanaishia hapa. Aha. Sawa, mimi nafanya kitu kimoja simple sana. Nafanya kifuatacho, niangalie sana ninachokifanya. Nimeweka kasa hapa mbele, naanza kuweka space. Yaani kompyuta yangu inahesabia kwamba hata ya pia ni maneno kutoka hapo hapo, kwa sababu nimebonyeza tu space, nimebonyeza tu space, nimebonyeza tu space. Nataka nabonyeza space mpaka itakapopotea au kiwango tu cha kutosha. Sawa? Aha. Na ili haya maandishi yaimalizikie, ngoja tufanye hivi, ngoja niache hapo kama ilivyo, alafu nikuonyeshe ninachomaanisha. Nitafanikiwa wapi? Nitashindikana wapi? Nimeweka space hapa mbele ili iendelee kusoma. Aha. So imeanza kusoma kule mwishoni, kwa imeishia pale pale. Narudi tena na click hapo, nisimeweka space hapo, nakuja kuweka na space huku mwishoni sasa, na kwenye 9 hapo naweka space kwa, naongeza urefu wa ile neno langu. Mimi nafanya hivi mpaka ili ipotee, ingawa kuna njia nyingine. Sawa, okay, hii ni moja wapo. Haya, twende basi tuone tumepata nini. Kama nitafeli, labda tuende kwenye njia nyingine, bila shaka haitafeli. Sasa yameenda kwa haraka sana kiasi kwamba hata msomaji anaweza asisome haya maandishi vizuri. Ongeza tu urefu, kwa sababu task tuliipa hapa ni kwamba kuanzia hapa mpaka hapa hii scroll hiyo imekamilika. Kwa hiyo the more unapoongeza scroll ndivyo unavyopunguza speed ya maneno yako. Sawa, the more unapoongeza scroll ndivyo unapopunguza speed ya maneno yako. Tafsiri yake ni kwamba natamani ikifika hapa maandishi yaanze kutoka, so natakiwa nipunguze haya maneno ya mwanzoni, huku na delete huku mwanzoni kidogo tu.
Hapo kidogo tu. Umeona kwamba nikianza tu na hii na inaanza. Kwa nimeweka like mkia huku mwisho wa hii. Kwa nakuta kama vile Sam Kikeke pale na bonga zake, jamaa mmoja wa Raida anaitwa John Melchior, naye akiwa anapiga habari zake pale Mbonea, akipiga zile mambo za fedha na uchumi, watu kama hao. So adoado, so inakuwa ina scroll. Hivi ndivyo unaofanya crawling, yani kutambaa. Kwa hapo unaweza ukaweka vitu vingi vitu vingi vitu vingi vitu vingi vitu vingi, hii ikawa inafanya nini? Ina crawl hivyo mpaka hiyo inapotea. So hivyo, so ni sehemu ya kwanza ya kufanya crawling. Sasa tuangalie ya kufanya rolling. Roll ni kubiringita. Sasa kwenye screen hapa tubiringite, ndugu yangu. Kinachofanyika kwenye screen hapa, nilikuwa namaanisha kwamba nichukua default, lakini ningeamua kuchukua roll crawl moja kwa moja, ingekuwa iko setted, ingekuwa iko hapo. Ninachomaanisha kwamba unaweza ukachukua still na ukaiconvert kama nilivyofanya pale, lakini wakati mwingine naweza nikachukua hii nikacopy tu nikapaste hii, lakini nikaja nikaibadilisha pale juu. Kwa hiyo hii naichukua makusudi ili nibadilishe, ili tuone tu wapi ambapo tunapofanyia hiyo tena kwa mara ya pili. Hii inaita roll. Rolling ni saa 9 11 kasoro 8. Nachelewa, nachelewa, nachelewa. Hizi ni zile ambazo majina toka juu yanaenda, yaani toka chini yanaenda juu, kama vile movie imeisha fulani hivi ya Kihindi. Sasa hapa tutasameana kwa sababu nitaandika visivyoeleweka, imradi tu hii ngoma ifanye nini, iende. Okay, tufanyane maneno yetu haya, sijui lugha gani inaandika hapa Mungu wangu, lakini fresh. Ndio yale majina yale ya Wachina na Wakorea yanaendelea. Chongqing, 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 Hua. Haya, sasa nimechukua maandishi yangu nani yangu hii hapa, kuja nipachika hapa. Haifanyi kitu yoyote kwa sababu sijaiset kitu chochote, ingawa kwenye setting ya rolling. So lazima nije tena hapa nitoe kwenye crawling niende kwenye rolling, niseme anza off screen. Naweza nikapeka nikasema end off screen, inawezekana. Kwa hiyo sitaki kufanya hivyo, nataka kufanya manual, lakini tuone hapa nini kinatokea. Sawa, you see, kwisha, yaani kwisha habari yake. Lakini the thing hapa unafanya nini? Unaongeza, nimesema kadiri unavyoongeza hii ndivyo ambavyo na hii pia inapokuwa inaenda. So hapa iko slow kidogo, ni squeeze hiyo, naongeza speed hivyo, yani ndivyo inavyoenda, ndivyo inaenda. Ili nimeamua kufanya kwa njia nyingine ambayo ni shortcut zaidi, lakini kuna consequences tunazokutana nazo kwenye software zetu hizi, lazima ujue kufanya vitu manual. Kwa hiyo maana yake hata ile ya kutambaa, nisema kwamba kama itashindikana njia natumia, nitakuonyesha njia nyingine. Hizo nazitega tu ziwe off screen to off screen, yani mfano sorry, mfano huu ni mfano. Nakuja hapa nimesema iko left off screen, off screen, click zote tu hizo mbili itafanya kazi. Takuprove hiyo, tuende kazi. Si unataka kazi, fanya kazi. Haya, utakubali na ita scroll hapo. Kama umeweka bar yako hapa chini, ngoma inaenda kabisa, inapendeza kabisa. Okay, kumbe nilienda off screen. Sawa sawa. The thing is, tuone nini ninachomaanisha kinafanyika, na mengine mbwembwe tu. Sawa, yeah. So hivyo maandishi yako yanapita chini, kwa unaweza uka scroll, kwa unaweza ukaweka end to end like off screen Maneno hayo yanaenda. Kufikia hapo ndio mwisho wa tutorial yetu ya leo, na mimi nimejifunza na utalifanyia kazi na utafurahia. Unajua uzuri wa editing kitu kimoja. Ukifanya kitu kikipatia bwana unasikia raha sana. Yaani yes, yani nimeipiga yenyewe hii. Yaani fresh. So cha msingi nashangaa mpaka sasa hivi hujasubscribe ndugu yangu. Naomba usubscribe, utaendelea kupata vitu yechu yechu. Hapa niko Chuga Moko. Kwa hiyo hapa mambo ni yechu yechu. Siku nyingine tena kesho, yani kama leo hujaiona mpya basi kesho utaona, na kama hujaona ya kesho basi ya jana kesho umeiona, kwa sababu zote zinategemeana. Kufikia hapo ndio mwisho. Bye.